Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu. Ni mchana mwema Bwana ameufanya tukaweze kulishiriki neno la Bwana. Na leo hii nataka kuongea nikiongelesha wanaume wenzangu ambao tunasema tumeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nikitafakari kumhusu Samsoni. Samsoni ambaye Mungu alimpa nguvu nyingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi utaona ya kwamba mwanaume huyu alikuwa amepewa nguvu na Mungu, alikuwa amepewa nguvu nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Wafilisti walikuwa wanamsikia, wanaogopa sana. Utaangalia uone kuna wakati alichukua mfupa huu wa punda akawafyeka Wafilisti maelfu na maelfu, kwa sababu alikuwa amekabidhiwa nguvu na Mungu. Lakini kuna kitu hakuwa amekichunguza vizuri, na ujue pale mwanzo mama yake alipoambiwa, kwa nini nakupa huyu mtoto? Samsoni alipozaliwa mama yake alikuja akamwambia yale aliyoambiwa na Mungu. Lakini mwanadamu kwa sababu yeye huifikiria njia yake yeye mwenyewe, kitabu cha Methali kinasema hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Samsoni akaanza kuifikiria njia yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tukashiriki na wewe katika kitabu cha Waamuzi 15, nacho kinasema hivi, mstari wa kwanza: lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanabuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Verse inasema nini? Baba yake akasema, hakika mimi nilidhani ya kuwa umemchukia kabisa. Huyu ni baba ya msichana ndiye anaongea. Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yako mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo baada yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti, hapo nitakapo wadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha hao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Sasa alikuwa anaenda kumtazama mke wake akijidanganya, na pale mwanzo mama yake na baba yake walimwambia hatuoani na watu, haufai. Yeye kwa sababu ya tamaa akasema hapana, nitaenda kwao, nitamchukua yule mke, atachukua mke wangu. Na ikawa anamuita mke wake bila kujua ya kwamba si mke wake. Tamaa yake ndio inamwambia kwamba huyu ni mke wako. Ni wanaume wangapi tuko na wao siku hizi? Umeoa, uko na watoto, Bwana Yesu apewe sifa, lakini badala ya kumwona mke wako unaviona vinyangalika ambavyo viko kule, ambavyo vinatembea uchi. Bwana Yesu apewe sifa. Zimekufanya haulei wanao. Unaenda, ni vizuri walizaliwa kule, na unasema ati hata wale wamezaliwa na wanaume wacha nikalee hao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wawili wako kwa shida katika maisha yako, mama yako na mke wako. Nimekuja kutafakari ya kwamba wale watu wanaumia sana kwa sababu yetu wanaume ni wawili. Kama umeoa, mama yako na mke wako, wale watu wanaumia na hautapata baraka hata siku moja. Wakati watu hawa wanaumia, hautapata baraka, utaumia sana na utapeleka hasara mpaka kwa watu wengine. Mwanaume huyu amekamata bweha 300, anataka kufanya nini? Ameyaweka viwenge vya moto. My friend, ameweka nini? Vienge vya moto.
Amewakisha, amewafunganisha wawili wawili, amewaachilia. Mashamba maelfu na maelfu ya Wafilisti imeangamizwa kwa sababu ya nini? Mwanamke. Na utachambua historia ya Samsoni, utajua ya kwamba Samsoni hata kunyolewa kwake kwa nywele alinyolewa na nani? Na Delila. Kwa sababu ya nini? Tamaa ya hisia za mwanadamu, za mwanaume. Nikuibie siri leo, nikuambie mwanaume, you are the manager of your life. You are the director of your life. Wherever you want to go, you can go, na utakaribishwa. Ndio maana utaona mpaka haya mavazi yanavaliwa siku hizi. Mavazi haya nimeyavaa nikiwa kwa bathroom, siwezi nikajionea haya. Kwa nini? Najijua. Mavazi tunayavaa kwa sababu ya watu wengine. Utapata kuna wanawake wako kule nje wamevaa mavazi ya kikahaba, wengine watakuvutia kwa vitu zao, wengine watakuvutia kwa tu vitu tudogo. Mambo ni mengi ambayo yatakuvutia uende kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Umemwacha mke wako, umewaacha watoto wako, na ujue ya kwamba ulizaa na ukaacha. Mke wako atalea, lakini mwisho wako utakuwa wapi? Ndio maana unaonanga tuzee twingine tumezeeka, mnaanza kulaani watoto wao. Hapana, mwanamke anapozaa kuna mahali wanaachanianga na mtoto. Mama haununui upendo kwa mtoto, lakini mwanaume, nikuibie siri, unanunua upendo kwa mtoto wako. Lazima ubebe kasmoki, lazima ubebe kakitu, lazima ufiche sweet, lazima ulipie mtoto school fees, lazima ununulie mavazi, lazima ujaribu kumweka kwa kifua, lazima mtoto yule akiwa mtoto aanze kuvuruta tudevu twako akiwa mchanga, mnakuja mkimuuzia upendo, unanunua kwake. Lakini mama hata akaenda miaka ngapi, my friend, mahali waliachania na huyu mtoto, mtoto wakipatana wanavurutana. Ulizaa na ukaacha, unazaa wanalia. Kwanza unajiita mwokovu wa saa ngapi wewe? Ati unamjua Mungu mgani? Kanisa la kwanza ni gani? Kwako nyumbani. Najua kuna wengine wanapatana na majanga kule kwa boma, wanawake nao hawawapei nafasi. Lakini leo hii mwanamke akachukua jukumu lake, mwanaume achukue jukumu lake, mbona utapata kuna mzee wa miaka 90 na mama wa miaka 80 ama 80 something, na wameoana zaidi ya miaka 50. Si kana kwamba hawakosani, wanakosana, lakini wanatafuta suluhu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana na wewe hautatamani za kule nje kama Samsoni. Bwana Yesu apewe sifa. Hakutoshereka kwao, aliviona za kule, na hao hao ndio walimnyoa, walimtoa macho, akafa kifo cha aibu. Alikufa pamoja na wao, na by the way aliua wengi kuliko wale ambao alikuwa amewaua wakati ule, akafa na wao kifo cha aibu. Ni wanaume wangapi saa hii wanaingia kwa aibu? Unaingia kwa aibu, watoto wako wanatamani mkae na wao. Umetoka kazini, ukitoka kazini hawatakuona, umepitia kwa baa, wengine wamepitia sijui wapi, watoto wanakutafuta hawakuoni, mama anakutafuta hakuoni. My friend, na ni maumbile, ni lazima mkae pamoja, mfikirie pamoja. Kama Mungu mwenyewe anasema, "Njooni tusemezane," anakuita na wewe ni kama sisimizi mbele ya macho ya Mungu. Njooni tusemezane. Bora wewe usiende mkasemezana na mke wako, mkasikizana, mkarudishe nyumba na ikawa pamoja. Uache kutamaniwa kule nje, unaenda hasara kubwa sana. Kwa nini? Thinking of capacity very little. Kufikiria ni kidogo. Unaiona njia yako, lakini na wewe utakuja kulia peke yako.
Angalia mwanaume huyu vile alivyofanya, akawafunga mikia kwa mkia katika kienge ya kila mikia wawili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano, hata na mashamba ya mizeituni. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hii ni watu wangapi wanaenda hasara? My friend, hakuna mwanamke ambaye ni mwanamke wa grade isipokuwa yule ambaye umemwacha kwako. Kaa na yeye, mtengeneze vile unatamani wengine kule nje, atakuwa kama wao. Kata tamaa. You are the director of your life. You are the manager of your life. Lakini hautaki, unataka kwenda kule nje kwa vinyangalika. Na wewe wakati utaenda hasara, utaenda hasara wewe, utaenda hasara wewe, na utawapeleka hasara wengine. Mama zetu wanaomboleza kule nyumbani, anakaa akiuliza mtoto wangu alipotelea wapi? Kumbe umefichwa na jangili mahali fulani. Watoto wako wanalia usiku kucha, wanalia chakula, wanalia mavazi, unaenda kuwanunulia wengine, wako wamejivika kweli. Ni sawa kama ni kusaidiana, lakini si kuenda kupiga umalaya ukiwasaidia wengine. Watoto wako wanakuhitaji, wanakuhitaji. Na ndio maana utaona ulikuwa na biashara kubwa na imeisha. Kwa nini? Mama yako na mke wako na watoto wako wanaweza wakakuombea baraka na laana, ukatae ukubali, wana uwezo huo. Kwa nini? Ulimzalisha huyu na saizi anateseka, uliwazaa wanateseka. Mama yako alikuzaa, hata hataki umsaidie, anataka ujisaidie, lakini wapi, unamtesa mawazo. Mama huyu amezeeka, badala ya umpe nafasi ya kupumua, unampa nafasi ya kukuwaza wewe. Kwa nini? Kwa ajili ya ujinga wako. Wengine hata wameokoka wako makanisani. My friend, my friend, utaenda na hizo njia ambazo unataka, utaenda hasara kabisa, hasara kubwa. Kwa nini? Hapa ni lazima tufikirie kama watu, tuweze kuzichunguza njia za Mungu, na yeye ataenda kulingana na vile ambavyo sisi, halo wewe, vile ambavyo utajipangia hivyo ndivyo utakavyokaa. Kwa nini? Hakuna siku utampata Mungu amesimama mbele yako kama kimbao ati anakuambia usiende hivi. Vile utakavyoamua, amekupa kuwa independent thinker. Unafaa kufikiria wewe mwenyewe, ujifikirie na ufikirie yale ambayo yanakuja. Ndio maana unaona tuzee twingine tumeritaya, tumeenda kule nyumbani, kanaendanga hivi, kanaendanga hivi, dogo dogo zilikuacha, mali ilikuliwa. Kwa nini? Wakati ulikuwa kijana, mali yako ilikuliwa, ililiwa kule mjini. Ukienda nyumbani, watoto hata hawataki kukuona. Kwa nini? Wewe ndio ulijimaliza, wewe ndio ulijikula. Haleluya, ulijimaliza mwenyewe. Sasa vijana, sisi ambao ni wa wakati huu, jaribu kutafakari yale ambayo yamekuwa hapo mwanzo na yale ambayo tuko nayo wakati huu. Wazee, utaona kuna mzee nyumbani, mama bado angali yako na nguvu. Kwa nini? Kijana anakuja anampatia 2,000, anampatia 3,000, kamzee kanapatiwa 100, kufungwa tu macho. Kwa nini? Wakati ulifanya zako ulikula. Wengine wanalaumu watoto na watoto hakuna laana, laana zingine ambazo hazina sababu hazitashika hawa watoto. Kwa nini? Wewe ndio ulikuwa unafaa kununua upendo kwa huyu mtoto, mukaribiane. Akiwa mtoto aguze tudevu, vile mnakuwa, anaingia mkono, anatoa kasweet, anatoa kasmoki, unakuja na kanyama choma umefunga, unamnu, hata kama si mingi, kile ambacho Mungu atakuwezesha, unanunua upendo kwa huyu mtoto. Ndio maana utaona wengine wa mama wamepelekwa yu Amerika, kamzee kako nyumbani tu, kameajiriwa maid, Uko na maid. Kwa nini? Watoto hawa hawakuoni. Shida sio wao, shida ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tugeuke na ujifikirie. Ukilaani watoto wale, haitawashika. Wataendelea na kuzaana, wataendelea na kuongezeka, wataendelea na kutajirika, na wewe utakaa kama mtu amepigwa nguruneti. Wewe utakuwa ukiingizwa huku, mtu anaweza akachota maji hapa tani mzima. Kwa nini? Ulijisahau wakati wa ujana wako. Naye Mkikuyu anasemanga ya kwamba uzee unakulanga ujana. Wakati uko kijana na uko na nguvu, ndio utaweka akiba mpaka kwa watoto. Yes, unaweza kuwa hauna utajiri wa kuweka, lakini utahifadhi utajiri wako kwa watoto. Haleluya, haleluya! Kwa hivyo kama haupewi kitu na watoto, jifikirie. Na kama wewe umepitia hali kama hiyo, tafadhali jiulize kama wewe wakati wa uzee wako utakumbukwa ama utaachwa. Tafakari hayo. Bwana alibariki neno lake na akubariki pia. Haleluya! Ubarikiwe sana na Mungu. Amen.